Shalom viewers all over the world. Welcome to our program, An Hour with the Holy Spirit, a program where we learn the Word of God and most especially the Holy Spirit. Karibuni sana watazamaji wa kipindi chetu cha An Hour with the Holy Spirit, kipindi ambacho tunajifunza neno la Mungu na msisitizo mkubwa ukiwa kwenye somo la Roho Mtakatifu, kwa kuwa hizi ni zama au hizi ni nyakati ambazo tunamhitaji Roho Mtakatifu kuliko hapo kabla. Maana hizi ni nyakati ambazo watu wote walizitarajia. Ni siku za hatari, lakini pia ni siku za muhimu sana kwa kanisa. Maana tunaishi katika siku za mwisho. Yesu amekaribia kurudi, kanisa linajiandaa kwa ajili ya unyakuo. Tunamhitaji Roho Mtakatifu. Tunahitaji kuongozwa na Roho Mtakatifu kuliko ambavyo unadhani. Haleluya. Ndio maana tumekuletea series ya kujifunza umuhimu wa kunena kwa lugha. Tumeangalia kwenye episode ya kwanza kwamba umuhimu wa kunena kwa lugha unatupa discernment, unatupa uelewa zaidi wa uelewa wa mwanadamu, unatupa uelewa wa kimungu au tunaweza tukaita utambuzi. Kwenye episode ya pili tumeona kunena kwa lugha kunatusaidia kukua katika imani, kunatujenga katika imani. Mambo ya Mungu yanahitaji imani. Kulielewa neno la Mungu, kuuelewa ufalme wa Mungu unahitaji imani. Kwa hiyo Roho Mtakatifu tunaponena kwa lugha anatujenga nafsi zetu kwenye eneo la imani. Leo tunakwenda kuangalia episode nyingine, Truth versus Facts. Truth versus Facts. Facts. Haleluya. Kwa Kiswahili ni uhalisia versus ukweli wa neno la Mungu. Truth and facts. Facts au uhalisia ni yale mambo tunayoyaona katika hii dunia. Kila siku tunalala na kuamka, kila siku jua linachomoza na kuzama, lakini uhalisia wa neno la Mungu juu ya maisha ya kila mmoja wetu au ukweli wa neno la Mungu ukoje? Haleluya. Tunapoanza kuishi maisha ya maombi, tunapoendelea kuomba kila siku katika roho, tunaponena kwa lugha siku hata siku, wiki hata wiki, mwezi hata mwezi, mwaka hata mwaka, maisha yetu yanakuwa yanabezi kwenye kweli ya neno la Mungu, kwenye kweli ya kusudi la Mungu juu ya maisha yetu kuliko uhalisia wa dunia hii. Tukiliangalia neno la Mungu linasema, let the weak say I am strong. Wale ambao ni wanyonge waseme tuna nguvu. Let the poor say I am rich. Wale ambao ni maskini waseme sisi ni matajiri. Kuna wakati neno la Mungu linaonekana halina maana kwenye uhalisia wa dunia hii, lakini neno la Mungu ndiyo kweli yenyewe. Haleluya. Kwa mfano, wewe sasa hivi unasikia magonjwa, unapitia magonjwa, unasikia maumivu, lakini neno la Mungu linasema kwa kupigwa kwake Yesu tulikwisha kupona. Yaani zaidi ya miaka 2000 iliyopita Yesu alipokufa, wewe ulikwisha kupona huo ugonjwa unaoumwa leo. Sasa katika uhalisia sio rahisi kuamini, lakini tunapokuwa tuna maombi ya kunena kwa lugha ya kila siku, ya kila wiki, ya kila mwezi, uhalisia wa neno la Mungu unakuwa zaidi ya uhalisia wa haya maisha ya hapa duniani. Kwa hiyo tunaanza kutembea katika ushindi, tunaanza kutembea katika tumaini, tunaanza kutembea katika uponyaji, tunaanza kutembea katika uhuru. Haleluya. Neno la Mungu linasema, nanyi mtaijua kweli, nayo kweli itawaweka huru. Dunia ya leo, ndugu yangu msikilizaji na mtazamaji, imejaa dhiki, shida, balaa, mateso, magonjwa na matatizo ya kila namna, na yanamkumba kila mwanadamu aliyoko juu ya uso wa dunia. Dunia ya leo, hasa katika hizi siku za mwisho tunazoziishi, imejaa dhuluma. Uhalisia unaonekana kuwa ni uharibifu, uhalisia unaonekana kuwa ni uovu. Lakini neno la Mungu linatuambiaje kwa habari ya siku za mwisho? Neno la Mungu linasema itakuwa siku za mwisho, katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 na mstari wa 17. Neno la Mungu linasema itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wataota ndoto. Kwa hiyo pamoja na kwamba hizi ni siku za hatari, ni siku za uovu mwingi, ni siku za uharibifu uliokithiri, Lakini pia hizi ni siku za umuhimu sana katika historia ya ufalme wa Mungu. Roho wa Mungu amemwagwa juu ya watu wote. Roho Mtakatifu sasa hivi anatembea na anadhihirisha nguvu za Mungu zaidi kuliko wakati uliopita, kwa sababu hizi ni siku za umuhimu sana. Na ndiyo maana ni shauku yangu kwamba ndugu msikilizaji na ndugu mtazamaji, kupitia episode hii pia utaingia shauku ndani ya moyo wako kutafuta kuongozwa na Roho Mtakatifu, kutafuta kuwa na maisha ya maombi, tena yale maisha ya maombi ya kunena kwa lugha, yale maisha ya maombi ya kuomba katika Roho, maana yale ndiyo yana matunda. Haleluya. Utaanza kuona uhalisia wa neno la Mungu zaidi ya uhalisia wa maisha haya. Neno la Mungu linasemaje? Tukiangalia katika kitabu cha Yeremia 29:11, neno la Mungu linasema, nayajua mawazo niwawaziayo ninyi ni mawazo mazuri, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Haleluya. Kwa hiyo Mungu ana mipango juu ya kila mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke. Mungu ana mpango na kila mwanadamu anayeishi katika uso wa dunia. Lakini ni wanadamu wangapi leo wanatembea katika kusudi la Mungu? Haya, tuje kwa watu ambao tumekwisha kuamini. Ni waamini wangapi leo wanaisikia sauti ya Mungu na wanatembea katika sauti ya Mungu? Haleluya, ni wachache. Ni wachache. Na ndiyo maana tumekuletea somo hili. Uanze kujifunza kuishi maisha ya maombi. Maombi ya kunena kwa lugha, maombi ya kuomba katika roho. Maana ni katika hayo utaweza kuujua moyo wa Mungu. Mahali pengine inasema katika kitabu cha Warumi sura ya 8, anasema tunaanza kuyajua mawazo ya Mungu. Kama ambavyo nimekusomea kwamba Mungu ana mawazo au ana mipango juu ya kila mmoja wetu. Sasa tutayajuaje mawazo ya Mungu? Tutaijuaje mipango ya Mungu juu ya maisha yetu? Ndugu yangu mtazamaji, ni kwa njia ya maombi. Ni kwa njia ya maombi ya kunena kwa lugha. Ni kwa njia ya maombi ya kuomba katika roho. Haleluya. Kwa hiyo msisitizo wangu ndugu mtazamaji ni kwamba uanze kuomba maombi ya kunena kwa lugha. Ni maombi yenye matunda, ni maombi yenye matokeo, ni maombi yatakayokupa ushindi katika maisha yako. Haleluya. Tunapokuwa tunaomba katika roho, roho zetu na Roho Mtakatifu wanakuwa wamoja. Tunapoomba kwa kunena kwa lugha, mioyo yetu, nia zetu, mawazo yetu yanaungana na nia ya Mungu. Yanaungana, mawazo yetu yanaungana na mawazo ya Mungu. Kwa hiyo mawazo ya Mungu yanakuwa mawazo yetu. Nia ya Mungu inakuwa nia yetu. Shauku ya Mungu inakuwa shauku yetu. Haleluya, haleluya. Najua unanipata hapo ndugu msikilizaji. Najua unakubaliana na mimi ndugu msikilizaji kwamba maombi ya kunena kwa lugha yanaunganisha roho zetu na Roho Mtakatifu. Yanaunganisha nia zetu na nia ya Mungu. Yanaunganisha shauku zetu na shauku ya Mungu. Utakapokuwa unaomba kwa kunena kwa lugha, ghafla shauku zako zinaanza kubadilika. Mawazo yako yanaanza kubadilika. Lifestyle yako au maisha yako ya kila siku yanaanza kubadilika. Ghafla unaanza kupenda kusoma neno la Mungu. Ghafla unaanza kupenda kukaa kwenye maombi. Ghafla unaanza kuchagua hata watu wa kutembea nao. Kuna aina au baadhi ya marafiki utaachana nao. Kuna baadhi ya marafiki utaanza kwenda nao. Kuna baadhi ya mavazi utaanza kuachana nayo. Kuna baadhi ya mavazi utaanza kutamani kuyavaa. Haleluya. Kuna mahali utaacha kwenda na kuna mahali utaanza kwenda. Kwa sababu nia ya Mungu, shauku ya Mungu, mawazo ya Mungu yameanza kuwa ni mawazo yako. Haleluya somebody. Haleluya, haleluya. Neno linaanza kunihudumia mimi mwenyewe. Ninaamini na wewe pia linakuhudumia. Haleluya. So katika episode hii ya kutofautisha kweli ya Mungu na uhalisia wa dunia, Roho Mtakatifu anaanza kuifanya neno la Mungu, anaanza kuufanya ufalme wa Mungu, mambo ya Mungu yanaanza kuwa halisi zaidi kuliko uhalisia wa dunia hii. Unaanza kuona jinsi ambavyo mambo ya dunia hii hayana umuhimu.
Nimeongelea katika episode iliyopita. Naomba nitie pia msisitizo katika episode hii inayofuata kwamba ndugu zangu, dunia inapita na mambo yake yote yanapita, lakini neno la Mungu na ufalme wa Mungu utadumu milele. Kwa hiyo utakapoanza kunena kwa lugha, utakapoanza kuwa na maisha ya maombi, uhalisia wa neno la Mungu na ufalme wa Mungu utakuwa ndio kipaumbele chako. Neno la Mungu pia linasema, utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Anasema pia, ikiwa Mungu anaweza kuwalisha ndege wa kondeni na maua ya kondeni, ndege wa angani na maua ya kondeni, si zaidi sana atawalisha watoto wake? Haleluya. Anasema msiyasumbukie maisha haya, mtakula nini, mtavaa nini, bali utafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Ukiangalia ili andiko linatofautiana na uhalisia wa dunia hii. Haleluya. Ufalme wa Mungu ni mambo ya Mungu, ni kusoma neno la Mungu, ni kuishi kwa maombi. Sasa leo hii wewe ni mzazi, leo hii wewe ni mwalimu au mwanafunzi, Biblia au neno la Mungu au moyo wa Mungu unakutaka uanze kwanza kutafuta ufalme wa Mungu. Kiuhalisia haiwezekani. Haleluya. Kiuhalisia ni ngumu, lakini inaanza kuwa nyepesi ukianza kuishi maisha ya maombi. Unaamka asubuhi, ratiba yako imebana, usafiri kuna foleni, kazi ni ngumu, lakini Mungu anakuambia stop, anza na maombi. Haleluya. Kwa hiyo nikutie moyo na nikutie ushawishi leo, baada ya kuangalia episode hii, anza panga ratiba na uanze kuwa na maisha ya maombi. Kabla hujaanza siku yako, tenga lisali moja, hata kama umechelewa kuamka, hata kama unaona utachelewa ofisini. Ungana nami katika kuamini kwamba utakapoanza na maombi, siku yako itakuwa ya mafanikio. Wiki, mwezi, mwaka hadi mwaka utaishi na kutembea katika kusudi la Mungu na utakuwa mwenye kufanikiwa. Kwa hiyo Mungu akubariki. Tunakwenda kuishia hapa. Karibu subscribe kwenye YouTube channel yetu inayokwenda kwa jina la An Hour with the Holy Spirit, lakini pia comment na ushare. Shalom.